Jana ilikuwa ni siku ya kusomwa kwa bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa pamoja na Michezo. Mheshimiwa Waziri Dr. Damas Ndumbaro, nilimuona namna jinsi ambavyo anawasilisha bajeti ile. Wabunge wengi sana walizungumza mambo mengi sana bana. Niliona pia limezungumzwa hata swala la nyimbo za Bongo Flava bana. Sasa hivi nyimbo za Bongo Flava huwezi kusikiliza na watoto nyumbani, changamoto. Unatakiwa utafute ka eneo fulani hivi, mzee binafsi, mzee wangu, mzee wa maficho, ndio unasikiliza.
Ndio.
Okay, ndio.
Juzi nilikuwa natoka Njombe.
Lakini pia
Wakati tupo kwenye gari ilikuwa pigwa wimbo, ilikuwa ni video ya Harmonize unaitwa Tena.
Wewe upi ule
Ehe.
tena ule
Tena. Nimekaa na mama. Yule mama alikuwa anaangalia TV kwenye gari.
Ndio.
Baada ya ule wimbo akaanza kutumia simu.
Mama akaenda akatafuta simu iko wapi?
Tunaita zuga ile, zuganization.
Eh.
Kuna namna kama kijana nilijisikia.
Ndio.
Yani kwamba okay da.
Kumbe ndivyo tunavyoenda. Lakini pia walizungumzia
Edit Z. Edit Z, sogea kidogo kwenye mic hapa tukusikia hata sekunde kadhaa. Sogea hapa. Wewe ni msimamizi wa wasanii.
Eh.
Ndio. Kwa nini wanaimba lugha zisizofaa?
Na
Yeah.
Sio lugha tu.
director pia wanaposhoot waga
Na director pia.
Yeah.
inakuwaje?
Wanashuti vitu visivyofaa.
Kaa hapo bana. Shalom. Sogea kwa Ed pale kwenye kamera pale.
Kuna kitu anataka kusema msimamizi wa wasanii.
Niko tu sawa. Hapa hapa. Sasa hapo ni kuhusu Harmonize au kuhusu nani?
Manager.
Kuhusu tu wasanii kwa ujumla.
Kuhusu namna jinsi ambavyo game linavyoenda.
Kwa nini Bongo Flava isisikilizwe wazazi na watoto pamoja?
Cha kwanza wanasema sanaa ni uwanja mpana.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu aimbe au atoe nini. Lakini kwa video ni kulingana na mahadhi ya nyimbo na ubunifu au kitu gani msanii kakipanga na anataka kuwafikishia watu gani.
Wanasema pia wasanii wanafanya hivyo kulingana na walaji wenyewe wanataka nini. Ni kweli?
Nahisi walaji wengi wanahitaji huu mziki sana. Ndio maana ukitaka mziki wa aina ya mapenzi na mahusiano utamsikiza Harmonize. Ila ukitaka nyimbo ya kuelimisha, Profesa Ye yupo, Mjomba Mjomba yupo. Kwa hiyo unaamua unataka kupata kitu gani?
Wewe bwana, wewe mbona muongo wewe?
Kwa umeamua kututaja Mrisho bwana.
Yaani wewe ndio unatujibu kirahisi hivi sisi?
Ameamua kukategori kabisa.
Yaani maswali magumu majibu mepesi.
Ni sana. Yaani wewe
Harmonize pia anazo za kuelimisha bwana.
ameamua atuwekee kabisa kwamba sisi ndio tusikilizage hao wengine hao tu. Bwana wewe.
Mfano kama ile ya Harmonize jamani na nusu. Mbona ina ujumbe mzuri sana kuhusu mwanamke.
Ina ujumbe mzuri sana, ndio.
Edi bwana.
Vitamini Asubuhi. Vitamini Asubuhi.